Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bi Veronica Mueni Nduva. Mwingine ambaye Rais Samia amekutana naye na kufanya mazungumzo ni Daktari Tewodros Beleke, mkurugenzi wa programu za dunia na mwakilishi wa Susan Buffett Foundation. Pia Rais amekutana na kuzungumza na wajumbe wa Tume ya Mipango, ambapo ametumia nafasi hiyo kuongoza wajumbe hao kusimama kwa dakika moja kutoa heshima kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ndugu Lawrence Mafuru aliyefariki nchini India Novemba 9 mwaka 2024 alipokuwa akipatiwa matibabu. Shughuli zote hizo zimefanyika hii leo tarehe 11 Novemba mwaka 2024 Ikulu jijini Dar es Salaam.
Tusema tukutane leo, lakini kwa bahati mbaya, pamoja na hilo, tumepatwa na msiba mzito. Kwa hiyo kwanza tupeane pole. Msiba mzito hatukutegemea. Haya, kama wanadamu, la mwisho tunasema kazi ya Mungu. Kwa hiyo tupokee Mungu alichotukadiria, Mungu alichotujalia. Sasa kwa heshima yake tusimame dakika moja, kila mtu amuombee.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.